Bibi akanitia moto.
Aliyekutia moto nani?
Bibi nini mabombago na manini.
Mapambago ya ngomba, alafu akaugusa moto. Alikuwa na nani bibi?
Yena mjomba.
Mtoto mwenye umri wa miaka 8, mkaazi wa Msuka, amelazwa katika hospitali ya Micheweni akiuguza majeraha ya kuchomwa moto na mlezi wake. Mtoto huyo ambaye anaishi na bibi yake na mjomba wake ameunguzwa moto kwa madai ya kuiba pesa. Upande wake, afisa mipango wa wilaya ya Micheweni Time Bakari Sharif ameeleza kusikitishwa na tukio hilo na hapa anaeleza.
Kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Micheweni tunalaani vikali kitendo cha mtoto kuchoma moto kwa tuhuma za kuiba pesa. Mtoto huyo aliochomwa na bibi yake na mjomba wake. Kwa kweli tunawashauri wananchi, matukio kama haya yakitokea, basi watumie adhabu mbadala ambazo ni saizi yao watoto na si adhabu kubwa kama hii ambayo mtoto huyu kafanyiwa. Kwa hiyo tunawaomba na wananchi wengine wasijichukulie hatua mikononi mwao kwenye matukio kama haya, lakini wafuate utaratibu na vile vile wakiangalia kwamba watoto pia wana miongozo na sheria zinazoongoza.
Naye daktari wa hospitali ya wilaya ya Micheweni Hamis Rashid Salim amekiri kumpokea mtoto huyo.
Ikiwa kuna ana majeraha katika mikono yake miwili vile viganja vyake.
Tokeni namba 126.
Uthibitisho wa majeraha yale, imeona ni majeraha ambayo yanatokana na moto katika kiwango ambacho kinachoonekana katika ule mkono wake.
Tafadhali elekea kwa daktari chumba namba 1. Tokeni namba 126. Tafadhali elekea kwa daktari chumba namba 1.
Bali kwa taratibu wetu katika swala la daktari, tuna mgawanyo wa masuala ya kuungua na moto, lakini tunaweza kuita kama ni Kiswahili kama ni kiwango cha
Tokeni namba 128. Tafadhali elekea kwa daktari chumba namba 1.
uhalisia wa kuungua kwa moto katika level namba 3 ambayo unasema ni grade 3 burn injury.
Tokeni namba 128.
Sasa kwa sisi hospitali, baada ya kumpokea, wajibu wetu ni kumpa huduma kama kawaida ambavyo tunawapa wagonjwa wengine.
Tafadhali elekea kwa daktari chumba namba 1.
Tukamweka hospitali hapa kwa muda, tukamjaribu kumweka sawa kidonda chake ambacho kilipata hizo athari, na tukamfunga dawa pamoja na matibabu mengine ya uhalisia wagonjwa kama wale ambao wanatakiwa wapewe. Na hatimaye mgonjwa baada ya hapo sisi tukajiridhisha kwamba ataendelea matibabu hali yake ambayo atahitaji kufanyiwa mazoezi pia ya viungo ya mikono ile, kwa sababu athari ya moto inapoendelea kuunguza kiwango kikubwa inaweza kupelekea ulemavu wa mikono katika kiwango chingine katika viungo vingine vya mwili vikashindwa kufanya kazi vizuri.